Hello, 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 my good fans. Now I'm here today to speak about the Somali woman who volunteer to help akina Chisaka. Unajua wengi wenu walikuwa na worry, wanasema, "Chisaka, be careful with this person, be careful with this person." Lakini mimi kulingana na experience yangu na kulingana na venye nasoma watu na kulingana na venye niko kwa hii jambo na I know how to do it. That woman is a DCI. Msikuwe na uoga. Naomba nyinyi msikuwe na nini uoga yoyote. Mr. Chisaka Ibrahim, don't worry about that woman. That woman, kuna siku nilimwona na chief na nataka muelewe kazi ya DCI, what the meaning and what the work of DCI. Unaona, you can't compare that Msomali na mama wa Malindi. Manake mama wa Malindi alikuwa anasema is undercover na au kwenye side yake, unaelewa? Sasa huyu mama itakuwa vigumu kumpata sana huyu mama wa Malindi juu sasa amerudi kwa waganga na sasa anatembea amejiamini venye anatembea na saa hii anakika hatapatikana yeye kuliko kwake yeye. Manake sasa amerudi kwa mganga, sasa atembei bila bunduki na sasa hii lazima kama mtafuta, mtafute mkiwa makini zaidi. Huyo cameraman munyoroshe nyinyi, nyoroseni huyo cameraman. Cameraman alifanya jambo mbaya zaidi. How can you allow a criminal to go home? Then mna extend hadi mnachukua Masai mdogo. Sasa don't dare, don't dare Warakidangulu, don't dare leaving that cameraman. Kama mko hata mnaweza muoa kabisa. That guy is not a proper person. That's what on my topic. My topic is naona the some fans walikuwa wanaambia Chisaka, "Oh, kuweni makini." Kusema hivyo hakuna shida, kuweni tu makini, lakini msikuwe na wasiwasi na huyo mama. Huyo mama is a DCI na msimu expose. Mkimu expose atajulikana. Hata nilikuwa naomba hizi vitu zifanywe off camera. Manake the reason why so I was but najua mimi the reason why nilikuwa najua huyu mama ni DCI wakati alikuwa anauliza ule jamaa kikao chao wanakuanga wapi, wanapataga watoto wapi, akaeleza yote akasema. Hapo ndio nilisema this is a DCI and it's very serious. So msikuwe wasiwasi na huyo mara, huyo ni DCI na kazi ambayo amejitolea kufanya, anafanya kazi safi kabisa. Shoot and kill. But the reason why chief must know this because atazidi kupigia wale simu, atapata wako mteja, ndiye atakuja kurealize kumbe kuna kitu inaendelea. Na yule mama, sijui huyu mama aliapproach huyu chief aje hadi hii chief akajua, ah, mimi ni mi. So shikeni huyu mama na mkono mweke karibu, manake chief na mama Sifuna wako pamoja. Nyinyi mkifanya hii kazi kwa makini, endeni huyu pole pole, ataua hao watu wote. Mimi najua, manake huyu mama hana sympathy. Msomali akuange na sympathy, yeye anakuua. Na I like the way anafanya hiyo kazi, na mshikane na yeye pamoja, na msi expose sana kila mahali nataka aonekane. Nataka amalize au wote. Please. Msikuwe na yeye na wasiwasi. Huyu mama ni DCI na ameshaonyesha hadi ID yake. Hata kama wengine watasema, "Oh, si kuna ma DCI pia wako kwa hii kazi." Huyu mama yuko kwa hiyo kazi. Angekuwa kwa hiyo kazi, hata nyinyi wenyewe angeshoot nyinyi bunduki kabisa. I'm telling you. So huyu mama hayuko pamoja na chief, na chukueni tu hiyo kitu serious na msikuwe na wasiwasi yoyote. Mr. Chisaka and Ibrahim, fanyeni hiyo kazi na uzidi kuokoa watoto wengi. Otherwise, let's meet for the next episode.